Mimi ni muumini sana wa adhabu.
Mm.
Wakati tunakuwa kipindi kile, mtoto mkimya alikuwa ni mstaarabu.
Mm. Ndio, ndio.
Sasa hivi usitegemee mtaa ukulelee mwanao.
Ndio. Mm.
Hii dunia usipokuwa makini, hii dunia ni dunia ya promo.
Mhm.
Tunaenda kwa promotion.
Ehe.
Yeyote mwenye promo kubwa anaweza tunaenda naye, anaweza kabadilisha nini uelekeo.
Mm. Tunaenda naye. Mm. Mm.
Vipaji vina asili ya kamari, kisha anaweza akaelewa kwa muda ule, ila application yake ikawa ni miaka 5 au 10 ijayo, lakini kwa muda ule amefanyaje?
Mm. Ndio. Mm. Baadaye, ijayo. Ame
Amesikia na ameelewa.
ehe.
Kwangu katika ndoa yangu mimi kupika sio kazi, sio kazi kabisa.
Mm. Mm.
Mimi naweza nikafika nyumbani nikapika chakula.
Mm.
Kwa nini nikapika chakula? Kwa sababu nilimuona baba yangu akiwa anapika chakula.
Mm. Akiwa anapika chakula.
Zungumza juu ya maandalizi. Hayo ndio malengo makubwa ya malezi. Tunapozungumza juu ya malezi, tusipozungumza juu ya maandalizi, maandalizi ya kufanya nini? Maandalizi ya kumwandaa mtoto ili aweze kusimama mwenyewe na kujitegemea. Kama hatutofanya jukumu letu la kuwaandaa watoto ili watoke mikononi mwetu, tunakuwa tumekaa na watoto kwa miaka yote ambao watakuwa majumbani kwetu, lakini hatujawaandaa kufanya chochote.
Mm.
Sasa ni huzuni sana, watoto na vijana wengi hususan kwenye mataifa yanayoendelea wamekaa na wazazi wao tu, hawajapata maandalizi kabisa.
Mm. Mhm.
Maandalizi ni mchakato ambao unahusisha uelewa, lakini maandalizi ni mchakato unaohusisha kujitoa.
Mm.
Maandalizi ni kwa ajili ya kuwaandaa watoto kifikra, kihisia na kimwili ili waweze kwenda kusimama wao wenyewe na wakaweza kujitegemea. Watoto wengi wameshindwa kujitegemea, vijana wengi mpaka sasa hawawezi kujitegemea kwa sababu hawajaandaliwa.
Mm. Mm.
Wazazi hawajui nini wafanye kuandaa watoto wao. Walimu hawajui nini wafanye kuandaa wanafunzi mashuleni zaidi ya kuwapa vyeti tu.
Mm.
Kwa mimi nahisi maandalizi ni kitu sensitive sana ambacho kama kweli tupo serious kutengeneza taifa la kesho au la leo, ni lazima tuwekeze kwenye kujifunza ni maandalizi gani yanahitajika. Lakini kitu kikubwa ambacho tunapaswa kujua katika hili, maandalizi yanahusisha vitu viwili.
Mhm.
Yanahusisha uelewa juu ya muda tuliopo, lakini pia uelewa juu ya mazingira tuliopo.
Ndio. Ehe, kwamba lazima tunapoandaa watoto tuzingatie swala zima la muda na mazingira.
Muda na mazingira. Muda, mtoto aliyeandaliwa mwaka 1900 anaweza akawa aliandaliwa vizuri sana, lakini akichukuliwa kuletwa mwaka 2024 akajiona hatoshi na amepwaya kabisa.
Mm. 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 Mm.
Mtoto aliyeandaliwa mwaka 2024 yawezekana tukimleta mwaka 2040 ikaonekana hajatosha.
Ndio. Mm.
Kwa maandalizi yasiyozingatia muda, maandalizi yasiyozingatia mazingira ni maandalizi ambayo hayana tija kuandaa watoto na vijana watakaoweza kujisimamia na kujitegemea.
Mm. Ndio. Sawa, huyo ni Justin Kakoko ambaye ametuambia, ametupitisha kwa undani tukafahamu kwamba tunapoongelea malezi ama maandalizi ya watoto kimalezi katika karne hii ya 21, amekupa maana hii hapo ambayo ni imekaa kwa uzuri kweli kweli. Kwa hiyo mzazi ama mlezi unayetutegea sikio wakati huu umeelewa kweli kweli. Sasa nihamie kwa upande wako bana Michael Mahundi, kidogo na wewe tupitishe kwamba tumeona kwa undani kwamba tunapozungumzia maandalizi ya watoto na vijana katika karne hii ya 21, hebu tuambie kwa ujumla ama kwa undani jukumu hili ama wajibu huu wa kuhakikisha haya maandalizi ya vijana katika malezi haswa katika jamii ya sasa hivi kabisa, mzigo huu tunamtupia nani?
Asante sana, swali zuri sana.
Mm.
Familia ndio nchi inapoanzia. Kwenye familia.
Mhm. Mm.
Tunapoangalia familia tunaangalia baba, tunaongelea mama.
Mm.
Kwa hiyo jukumu hili ni jukumu la baba na pia ni jukumu la nani?
Mm. La mama.
La mama.
Mhm.
Hilo huwezi kulikwepa.
Mm.
Sasa the bad thing kwamba tunawalea watoto ambayo sisi malezi tuliopewa sisi,
Mm.
mafunzo tuliopewa sisi, inawezekana kabisa kwa watoto hawa yakawa hayana maana.
Mm.
Yaani kuna mafundisho sisi tulifundishwa na alitusaidia, ila leo hii ukiyatumia mafundisho yale kumfundisha mwanao hayamsaidii
Ndio. Mm. Mm.
Kitu.
Hayamsaidii kitu.
Mm.
Hapo ndo kuna shida.
Mm.
Ndio kwa maana sasa mara nyingi hapo mimi na Mr. Kakoko tumesema saizi malezi ni taaluma.
Mm.
Sio kama zamani.
Mm.
Zamani ilikuwa rahisi sana kumlea mwanao kama tu ukimweka kwenye mazingira fulani hivi. Sababu zamani faida yake ilikuwa ni mazingira mengi yalikuwa yamepoa.
Mm.
Yalikuwa yamepoa.
Yamepoa. Mhm.
Yaani kuna sehemu ukienda kabisa mtu miaka 20 hajawahi kuona bangi.
Mm. Eh.
Miaka 25 afahamu, yani hata harufu ya bangi hivi hajui.
Afahamu kabisa. Lakini sasa hivi mtoto wa miaka 3 anaweza mmekaa mmetulia sehemu, kwambia harufu ya bangi.
Harufu ya kwa hiyo zamani mazingira yalikuwa yanalea sana.
Ehe. Mm.
Kuna mazingira yamepoa kabisa, kwa mtu anaweza akawa amepoa na yeye. Lakini sasa hivi sasa ukichunguza sasa wengi wa zamani utasikia unajua huyu bwana kiukweli kama nilijilea mwenyewe tu.
Mm. Mm.
Yaani ana baba na mama lakini bado akamwambia nilijilea mwenyewe.
Mm. Ndio. Alijilea mwenyewe.
Kwa nini? Mama alikuwa hana habari, baba alikuwa hana habari.
Mm. Habari.
Analipa tu ada anaondoka zake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi malezi yetu ya wazazi wetu yalikuwa ni kulipa ada, yalikuwa ni umefanya kosa fulani na yale makosa ya kijamii.
Mm. Mm.
Lakini leo hii sasa, kwa mfano sisi wakati tunakuwa kipindi kile, mtoto mkimya alikuwa ni mstaarabu.
Mm. Ndio.
Yaani usipoongea, wakija wageni umekaa kimya, uongei ongei, ndio mstaarabu.
Mm. Ndio. Mstaarabu. Mtoto ana adabu kweli.
Mtoto ana adabu sana. Yaani sasa tulikuwa tunaambiwa hivyo. Ila leo hii mtoto ambaye haongei sio tena mtoto mstaarabu.
Mm. Mm. Ah, huyo ana kiburi kweli kweli.
Anaweza kushtuka kwanza, huyu ana tatizo gani? Kwa nini mwanangu haongei?
Ehe.
Mbona ukimya ufanyaje?
Mm. Upo umezidi.
Umezidi. Kwa hiyo mafundisho mengi saizi lazima tukae chini tufikirie, kama alivyosema Mr. Kakoko, na tukizingatia na jamii ya sasa hivi pia na kipindi tulichopo.
Mm. Mm.
Sasa hivi usitegemee mtaa ukulelee mwanao.
Ndio. Ndio.
Hiyo usitegemee.
Mm.
Usitegemee kabisa kwamba eti mimi ni mwache tu mwanangu nilipe ada, mengine ataenda yenyewe.
Mm. Yataenda yenyewe.
Usitegemee. Kwa sababu gani?
Mm.
Nina msemo wangu ambao narudia mara nyingi sana, mtoto mdogo, mambo mengi binadamu anayafanya akiwa mdogo, alafu matokeo yake yanatokea akiwa mkubwa.
Mm. Ndio.
Yaani hata leo hii ulivyo wewe, mimi nilivyo, Kakoko alivyo na wasikilizaji walivyo wengi, juhudi kubwa na nguvu kubwa ya matokeo ya leo ilifanyika tukiwa wadogo, afu leo hii ukubwani ni manifestation.
Mm. Mm. Wadogo. Mm. Mm.
Sasa sisi wazazi wa leo hii wengi, moja ya kosa tunalofanya ni kuamini kwamba watoto hawa tutakuwa nao serious wakiwa wakubwa.
Mm. Ndio.
Hiyo pia ndio taaluma tunasema hiyo.
Mm.
Na moja ya kosa bila kujifunza. Yaani mzazi anasema mwanangu bado ana miaka 9, ana miaka 10, subiri akifika miaka 15 akishaanza kujitambua nitaanza kuongea naye habari fulani na habari fulani.
Ndio tamrekebisha. Fulani. Mhm.
Kumbe ni kitu ambacho tunakosea sana.
Mm.
Kwa hiyo tupambane tukijua kwamba bado wadogo, tuweke vitu vya msingi, tuweke nguzo. Mimi nasemaga taarifa mapema ni nguzo ya maamuzi baadaye. Kuna muda labda nitoe mfano mmoja ambao ni spiritual kidogo, lakini mimi unafanya kazi.
Mm. Ndio.
Ndio ujue faida ya maamuzi ya nini ya mafunzo ya mapema.
Ndio, ndio.
Mimi nikiwa mdogo sana, miaka ya chini sana, nilimshuhudia mama yangu ananipeleka kanisani.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona kabisa anapona baadhi ya magonjwa makubwa kwa kuombewa.
Ndio.
Nikiwa mdogo, nikamwona ameombewa akapona.
Ukiwa mdogo hapo. Mm.
Akawa anatuambia mwenyewe, bana mimi nilikuwa na ugonjwa fulani, nifanyaje?
Napona.
Nimepona.
Mm.
Akawa anaongea mara nyingi sana faida ya nini? Ya maombi.
Mm.
Katika ukubwa wangu, mimi sikufichi, kuna muda unakaa na watu hivi, unakaa na watu hivi, unasikia stori zao, unasema bana kuna mganga fulani hivi, kuna nini?
Mm. Mm.
Lakini kila ukijaribu ukifikiria kuhusu mganga, kuna taarifa ya mapema inakwambia wewe kuna mtu anaitwa Yesu alimponya nani?
Mm. Mama yangu.
Mama yako.
Mm.
Kwa kuna nguvu inafanyaje?
Ina
Kuna speed inapungua pale. Kwa taarifa ile, pamoja kama mama alikuwa ni ubirii, lakini nilikuwa naisikia tu anaongea mara nyingi mara nyingi, imeathiri mpaka leo maamuzi yangu.
Mm. Mm. Ndio.
Mimi nikienda kwa mganga anaweza akanifukuza. Kwa sababu akisema sasa simuelewi. Kwa sababu gani?
Mm.
Kuna imani fulani sina. Natoa picha maana yake nini?
Mm.
Mtoto mdogo anaweza wakati mwingine wazazi sisi wanasema mpaka aelewi, hapana.
Mm.
Ukiwa unamfundisha anaweza akaelewa kwa muda ule, ila application yake ikawa ni miaka 5 au 10 ijayo.
Ndio. Mm.
Lakini kwa muda ule amefanyaje?
Baadaye, ja. Ame
Amesikia na ameelewa.
ehe.
Na kupatia picha nyingine ambayo mzazi mwingine pia nyumbani aitumie.
Ndio. Ndio, ndio.
Mimi kwangu katika ndoa yangu mimi kupika sio kazi.
Mm.
Sio kazi kabisa.
Mm.
Mimi naweza nikafika nyumbani nikapika chakula.
Mm.
Kwa nini nikapika chakula? Kwa sababu nilimuona baba yangu akiwa anapika chakula.
Mm. Akiwa anapika chakula. Mm.
Na mimi sasa angalia, nimefiwa na baba yangu nikiwa na miaka 10.
Mm.
Lakini nakwambia nilimuona baba yangu akiwa anapika chakula.
Chakula. Mm.
Kwa hiyo leo hii mtu akiniambia mwanamume apiki, mimi simuelewi kwa sababu gani?
Au mwelewi
Ni mwenyewe nilikuwa napika, ni baba niona baba yangu anapika nini?
chakula.
Chakula. Kwa hiyo kuna point kwamba watu wadogo wanasikia na wanatuelewa, ila sisi sometimes tunakuwa tunaona kama wao hawajafanyaje?
Mm.
Hawajatuelewi, hawajatuelewa.
Hawajatuelewa wala kutusikia.
Kumbe wametusikia na wametuelewa.
Na wametuelewa.
Tunaongea kauli moja ndugu yangu tumepata kwa pastor moja, sema don't drop the mic. Yaani kama mzazi usidrop nini mic, usiache kuongea regardless bado wamefanya hawajafanya, usiache kuongea.
Mike. Hajafanya. Kuongea.
Wewe ongea, wapatie maana, wapatie sababu, wape madhara yake, watengenezee msingi. Nadhani tutaendelea.
Shukran sana. Huyo ni Michael Mahundi ambaye pia ni mtaalam na mshauri wa masuala ya malezi kwa watoto na vijana. Tuko tunaendelea kuangalia bana maandalizi ya watoto na vijana katika karne hii ya 21 ambayo kila ukizunguka, ukipita kushoto, ukipita kulia, unakutana na changamoto tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikitajwa ama zikiibuliwa. Pia ni kutazamie Justin Kakoko ambaye tuko pamoja hapa leo 106.5. Kuna swala lingine kwa sasa hivi katika karne hii ya 21, tukiangalia wale ambao wanatazamiwa kuwa na malezi kwa watoto ama kwa vijana, pia nao wamekuwa wakipata majukumu mengi sana ambayo unakuta saa nyingine ni majukumu ya kiofisi, wakati mwingine pia majukumu ya kifamilia ambayo inachangia kwa namna moja ama nyingine wao wasiweze kutimiza yale majukumu yao, hususan jukumu la uangalizi kwa watoto ama vijana katika kuandaa. Unadhani wao kutokushiriki ama kutokuhusika kwa 100%, 100%, unakuta anaachiwa binti wa kazi, kaka wa kazi, kwa sababu wametingwa na majukumu mengine. Unadhani pia ina athiri vipi katika malezi ama maandalizi ya hawa watoto na vijana wa karne hii ya 21?
Okay. Kwenye hili kuna mambo kadhaa ambayo mimi nitaweza kuyagusia. Cha kwanza nataka niwaambie wasikilizaji wetu, hili swala Afrika au Tanzania linafika leo, lakini kuna mataifa haya mambo yalifika muda mrefu sana. Tunazungumza hata miaka 50 iliyopita, miaka 40, miaka 60 iliyopita. Sisi tulikofika hapa kuna wenzetu walishapita. Sasa tunapaswa kuangalia wenzetu walifanya nini kipindi hili swala limewafikia. Wenzetu walijielimisha kwa kina sana, wakaelewa changamoto ambayo iko mezani kwao.
Ndio.
Na ndio maana nimekuwa nikisema walimu, kwa mfano walimu wa shule za awali au walimu wa nursery au nannies, kwa mataifa yaliyoendelea ni watu wa thamani sana, kwa sababu wazazi wanaelewa kwamba siwezi nikamplace mtoto wangu kwenye mikono ya mtu asiye na uelewa na watoto. Kwa sio rahisi tu kuchukua kazi ya kumsimamia mtoto kwa mataifa yaliyoendelea, lakini kwetu ni kinyume. Kwetu kipindi cha awali mzazi anaweza akamwacha mtoto na mtoto, anamwacha mtoto kwa mtoto, anamwacha mtoto mdogo wa miaka 2 au 1 kwa mtoto wa miaka 10 au 11.
Na mtoto.
Kwa sababu tunataka nini? Tunataka tupate tusitoe hela kwenye usimamizi wa watoto.
Ndio.
Kwa wenzetu walishashtuka mapema. Tunaposikia early childhood education kwa wenzetu wanaitumia katika mawanda mapana, hawaitumii katika shule tu. Wenzetu hao wataalamu wa elimu ya watoto ya awali wanawatumia kama watu wa kuwaachia watoto, lakini wanawalipa vizuri.
Ndio.
Wanawatumia kama watu watao waangalia watoto na kuwakuza. Lakini yote kwa yote, mimi ninachotaka niseme ni kwamba mzazi anapaswa kuelewa yeye ndio mwenye jukumu la kuwaandaa hawa watoto kuweza kujisimamia na kujitegemea. Kwa yoyote yule atakayeweka jukumu mikononi mwake, anapaswa kusimamia, anapaswa kuongoza huo mchakato. Kuongoza mchakato inaanza na kutengeneza uelekeo wa mtoto wako. Hauwezi ukampa mtu akusaidie kazi ikiwa hata wewe ambaye umempa mtu akusaidie kazi hujatoa tafsiri ya kazi sahihi inayopaswa kufanyika ni ipi. Unakuta mzazi hajazungumza juu ya adhabu itolewaje, hajazungumzwa nini kinapaswa kitizamwe asipokuwepo nyumbani, hajazungumza juu ya matumizi ya televisheni nyumbani, hajazungumza chochote kile. Sasa unategemeaje mtu akusaidie kazi? Mimi nasema wazazi wengi wasimamizi wengi wa watoto au hawa wasaidizi ndio walezi. Wazazi wenyewe wana facilitate tu mchakato, kwa sababu tunaposema malezi, malezi yanaanzia kichwani, kwamba wewe unatoa tafakari ya kinifu, mimi nataka mtoto wangu aenende katika njia hii, njia hii, njia hii.
Ndio.
Sasa mtoto dada wa kazi anakabidhiwa mtoto bila maelekezo yoyote.
Ehe.
Sasa umemkabidhi dada wa kazi bila maelekezo yoyote.
Ndio.
Unategemeaje alee kwa njia unazotaka?
Mm. Inakuwa changamoto.
Kwa wazazi hawajui nini wanachokitaka. Kwa kama kuna kitu tunapaswa kukifanya kwa ukubwa sana katika kipindi hiki, wazazi wanatakiwa wawe na tafsiri kamili juu ya uelekeo wa watoto.
Mm. Mm.
Watoto wao wanataka waelekee wapi? Hii dunia ina kanuni na sheria zake.
Mm.
Ukimwandaa mtoto katika mazingira na muda ambao uko tofauti na kipindi tulichopo, anaweza asifae kwa sasa.
Mm.
Na ndio maana takwimu zinaonyesha 70% ya vijana hawana ajira Afrika.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa 70% ya vijana ni kubwa sana.
Mm.
Hii inapaswa kutueleza kwamba hawa vijana wameshindwa kuandaliwa vizuri, kwa sababu tukisema kazi hamna, kazi zipo, kazi zinatengenezwa.
Mm. Ndio. Mm.
Kazi zinatengenezwa kwa kutengeneza uwezo wako mzuri, lakini pia kwa kuwa na tabia mbalimbali za mafanikio.
Mm.
Tabia kama tabia ya kupenda kujifunza, tabia ya kufanya kazi, tabia ya kuwa mwaminifu kwenye kazi unayoifanya.
Mm. Mm.
Kwa mimi nadhani katika kipindi ambacho ni kigumu sana kuandaa watoto ni kipindi hiki.
Mm. Mm.
Wazazi wanatakiwa wajue kabisa ni kipindi kigumu na wanatakiwa wawe makini sana katika maandalizi ya watoto.
Mhm. Sawa, shukran sana, umetupitisha vyema kweli kweli. Nitakuja kurejea tena kwa sababu nimeona Justin umetutajia hii takwimu ama hizi umesema 70% ya vijana wa Kiafrika wana changamoto ya ukosefu wa ajira. Nitarejea kwako na swali ambapo, lakini kwa sasa hivi ni mtazamie Michael Mahundi, ambapo tukiwa tunaendelea kutazamia maandalizi ya watoto na vijana, inaaminika kwamba njia mojawapo ya kumwandaa mtoto ni kumkanya ama kumwadhibu. Sasa na wataalamu wanasema katika kuadhibu unaweza ukamwadhibu kwa njia chanya ama kwa njia negative, kwa maana kwamba unaweza ukatumia positive reinforcement ama negative. Sasa hebu tuambie kwamba katika kuandaa watoto wawe vyema tutumie njia ipi ama mkakati upi katika pale tunapotaka kuwaadhibu ama kuwaonya kwa lengo la wao wajirekebishe.
Okay, asante sana.
Mm. Mm.
Asante sana. Kitu ambacho pekee mzazi aelewe kwamba kuadhibu pekee ni taaluma.
Mm.
Yaani kuadhibu tunabidi uwe na uelewa fulani hivi wa juu sana kwamba ujue huyu anatakiwa apewe adhabu gani.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi ni muumini sana wa adhabu.
Mm.
Muumini sana wa adhabu kwa sababu ili binadamu abadilike tabia, atoke kwenye tabia moja kwenda tabia nyingine, kuna vitu viwili vinatakiwa vifanyike.
Mm. Mm. Mm.
Either kuwe na inspiration, uje na maneno fulani umjengee picha, faida ya hiki na hiki ni hiki, ukifanya hiki kitatokea hiki.
Mm.
Ukimtengenezea mazingira hayo, wachache wanaelewa.
Mm.
Ila aina ya pili ni desperation. Desperation ni pale unapoandaa mazingira fulani ambayo sio rafiki kwake, especially mtoto.
Ndio. Mm.
Mtoto akaona sasa haya mazingira kwa sababu sio rafiki na ili niishi maisha fulani ninayopenda mimi, inabidi niepuke ya mazingira ambayo sio rafiki, inabidi abadilike.
Mm.
Kwa naomba uelewe nini adhabu ni kuandaa mazingira ambayo sio rafiki kwa mtoto.
Mm. Mhm. Ndio.
Hiyo ndio maana ya adhabu.
Mm.
Mazingira ambayo sio rafiki kwa mtoto, ambayo hayapendi, ambayo kuna kitu yatamkera, yatagusa sehemu fulani hivi, yatagusa mpaka afike sehemu aseme sasa, ili hii hali isiendelee, inabidi nikufanye 1 2 3.
Si rafiki kwa mtoto. Mm. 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 Tatu. Mm.
The bad thing kwenye swala la adhabu,
Mm.
adhabu ziko nyingi.
Mhm.
Wengi ukiongelea adhabu, picha inakuja kichwani ni fimbo.
Mm.
Wengi sana inakuja picha gani?
Kabisa. Fimbo.
Fimbo. Sasa nikwambie tu, kuna baadhi ya watu fimbo kwao sio adhabu.
Mhm.
Mimi nikiwa living example, mi historia yangu ni rafu kidogo ya utotoni.
Mm. Mm.
Mimi mama yangu ni komando sana, komando, lakini pia mimi namuita ni msomi, lakini pamoja na alipambana sana.
Ehe. Mm. Mm.
Labda nikupe picha story moja ndogo tu.
Ndio.
Grade 5 mimi niliacha shule, nikaingia mtaani.
Mm. Mhm.
Mama yangu alinipiga sana, piga sana fimbo,
Mm.
lakini sikuacha kwenda, bado nilibaki, sikwenda shule.
Mm.
Nilikuwa nasemaje, atanichapa, zitapoa, maisha yatafanyaje, yataendelea.
Yataendelea. Ehe.
Kwa fimbo kwangu haikuwa adhabu. Hata walimu wakinichapa ilikuwa sio big deal kwangu.
Mm.
Ila mama yangu akatulia sana, akaanza kuchunguza tatizo, chanzo cha huyu bwana ni nini.
Mm.
Naomba uelewe, naomba nirudie, akatulia sana.
Mm. Ndio.
Kwa wazazi na washauri pia inabidi wafike sehemu watulie sana.
Sana. Mm.
Labda nikupe sasa ilikuwaje.
Mm.
Mimi nimekulia Tabata Kimanga.
Mm.
Tabata Kimanga miaka 90 ile ndio ilikuwa mji unakuwa.
Mm. Mm.
Kwa kulikuwa na mlipuko mkubwa sana wa ujenzi wa nyumba mpya hizi.
Mhm.
Kwa sasa mimi nilikuwa na bahati moja nzuri, kwa sababu mazingira ya nyumbani kwetu nilipokuwa nakaa, wao mafundi kujenga wengi nilikuwa nafahamu.
Mm. Mm. Ndio.
Mafundi ujenzi wale.
Mm.
Kwa hiyo walichokuwa wanafanya mafundi ujenzi, wananibeba asubuhi, wananipeleka site na kuwa kibarua wao.
Mm. Mhm. Ndio.
Mimi sina maso na miguvu.
Mm. Yeah.
Nikifanya kibarua jioni napata shilingi 2000, 3000, miaka ile ya nyuma. Kwa hiyo maisha yangu yakawa vile, kwa wiki moja nikaingiza mpaka shilingi 20,000. Ila nyingi sana miaka 95 96.
Mm.
Nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema kama nasoma ili nipate hela, bora tayari hela ninayo.
Ela nayo eh.
Kwa hiyo nikawa mimi shule siendi.
Aha.
Mama yangu baada ya kugundua hilo, akachunguza akagundua mpaka chanzo ni hawa watu mafundi kujenga.
Ujenzi hao. Ehe.
Mama yangu akawakusanya mafundi ujenzi wote.
Ndio.
Akakaa nao pamoja. Akasema sasa nikisikia mtu amempa mwanangu kazi nitagombana naye.
Mm. Ehe.
Na alikuwa kweli ni mkali, waliongea na wakakubaliana.
Mm. Mm.
Kesho yake mimi nikaingia tena mtaani kutafuta nini? Vibarua vyangu vile. Nilikuwa nikifika sipati tabu, nikaanza kufukuzwa kama mbwa.
Ndio. Ah,
Hawalitaki kuniona.
hawataki kukuona. Mm.
Hiyo ni kazi ya mama yangu hiyo. Kutoka kuniona, nikarudi nyumbani, mama yangu kauli moja ya utulivu sana akaniambia, mwanangu, kwa sababu wewe tayari umeshakuwa mkubwa na shule umeacha, basi kuanzia leo naomba usile chakula changu tena.
Mm. Mm. Mm.
Umeona alichokifanya?
Mm. Mm.
Amekata mzizi wa hela kule, afa ananiambia nisile chakula chake.
Ehe. Cha kwake.
Kwa ujasiri na kiburi, kwa sababu nilikuwa kama shilingi 2500 mfukoni, nikaambia sawa.
Mm. Mm. Mm.
Nikaondoka zangu bwana.
Mm.
Wiki ya kwanza ikaisha. Ah, wewe, njaa inapiga.
Mhm. Mm.
Nikarudi nyumbani, akaniambia ili urudi shuleni, ili ule chakula changu, inabidi urudi wapi?
Shule.
Shule.
Mm.
Kaka, nilipigwa na njaa, na mama yangu alikuwa na tabia ya ajabu.
Mm.
Alikuwa anajua mpaka vyakula gani mimi navipenda.
Mhm.
Mimi mzee wa wali maharage.
Mm.
Ulikuwa unapika wali pale nyumbani mpaka unachanganyikiwa, wali nazi. Yaani mpaka unachanganyikiwa na hii hawa watu sasa. Akaniambia usiwe na wasiwasi mwanangu, ukitaka kula rudi wapi?
Mm.
Shule.
Shule. Ehe.
Uniform niligawa, nilikaa miezi zaidi ya 8 sio 9, lakini nilifuata uniform, bwana naomba uniform zangu nisaidie, nirudi wapi?
Mm. Shule.
Shule. Na shule nilirudi.
Mm.
Nachoongelea adhabu.
Mm.
Sasa point ambayo nataka wazazi waelewe, sio kila adhabu inafaa kwa kila mtu.
Mm. Mtoto. Mm.
Hakuna one size fits all.
Mm.
Kuna mtoto mwingine ukimchukua tu mbele ya wenzake ukimzomea mbele ya darasani ukafanye ukamzomea, mwingine kwake ni adhabu.
Mm. Ukamzomea. Mm. Mm.
Kuna mwingine ukamuita mkamzomea, oh, naye anafanya oh, yaani yeye unamzomea, naye anafanyaje?
Eh. Na yeye anakuzomea.
Anakuzomea.
Eh.
Sio adhabu.
Ndio.
Naongea na ndugu zangu wengi, mimi watani zangu ni Wasukuma.
Mm.
Kuna wale Wasukuma wa ndani ndani wale, ukasema tunaenda kwenye kuchimba visiki.
Mm. Mm.
Unasikia? Ukasema hii nini? Hii ni adhabu eti oh, ambayo wakachimba visiki.
Mm.
Yule Msukuma anaweza kapiga tu kile mayo mangaruka, anachimba nini?
Eh.
Visiki bila shida yoyote.
Ehe. Bila shida yoyote. Mm.
Kwa hiyo kabla hujatoa adhabu, una kazi moja mzazi au mwalimu ya kukaa chini kutafakari, je, hii itagusa kitu fulani ambacho kitamfanya apambane?
Mm. Mm. Mm.
Labda nikupe nikwambie, sababu mfumo wa adhabu sio sisi wa kwanza.
Mm.
Hata mwili wetu unatupaga adhabu.
Mhm.
Yaani adhabu ni kitu muhimu sana ili kubadilisha tabia zetu.
Ndio. Mm.
Inspiration ni pale tunapoambiwa na dokta usile vyakula vya aina fulani vina madhara kwa afya yako.
Kwa afya yako. Mm.
Hatufanyi kitu mara nyingi. Tunaambiwa tu mafuta sio mengi, sio ya vyakula fulani msitumie, yana shida fulani fulani, haifanyi shida, haifanyi kitu.
Mm. Mhm.
Tabia ibadiliki.
Ndio.
Lakini ukaenda ukapima kwa dokta, akwambia bwana, ukiendelea na vyakula hivi hapa mzee unaenda kufariki.
Mm.
Kuna pressure itapanda hivi na hivi. Unaweza kushangaa mtu anarudi kwenye ndizi za kuchemsha, kwenye miogo ya kuchemsha, kwenye nini?
Mm. Ndio.
Kwa sababu gani? Kuna kitu anakiokoa.
Mm.
Kwa hiyo ile adhabu lazima mtoto kuna kitu aone hiki nitakikosa. Kwa dunia ya leo hata mtoto anayependa TV unaweza ukatumia TV kama adhabu.
Mm. Mm.
Ukaambia bwana, ikamwendesha yeye ili fanye mambo yangu hapa, fanya 1 2 3, alafu ndio angalie nini TV.
Ndio. Tatu. Mm. TV
Kwa lazima uguse sehemu anayopenda.
anayoipenda pale. Mhm.
Kama anapenda mpira, yaani ukishakuta mwanangu anapenda kitu fulani, una asilimia kubwa sana ya kumtesa kupitia hiko kitu na ukampa adhabu yake.
Mm. Kitu anachokipenda.
Kwa adhabu ni neno pana ambalo we have to study, na kila mtoto ana adhabu yake.
Mm. Mm. Mm.
Ila wengi tunatumia nini? Fimbo.
Mm.
Kwa mimi ni miongoni mwa watu ambao wanasema adhabu kwa maisha ya binadamu yoyote, iwe mtoto iwe mkubwa, ni pati ya mabadiliko katika tabia zake.
Mm. Mm.
Asante.
Sawa, shukran sana mwanafamilia popote pale ulipo. Nambari ya studio ni 0772597995. Shukran sana, napata mrejesho pia Moshi Mashine, nimekuona na wadau wengine tofauti tofauti. Bado tupo hapa kupitia 106.5 na baadaye baadaye tutakuwekea hivi vipande kule mtandaoni na YouTube.
Ambapo utatufuatilia kwa uzuri na kwa weledi na kwa utulivu kwelikweli. Niko hapa na wataalam na washauri wa malezi, ambapo tumeona tuanze mwaka 2025 kwa namna ya kipekee kwelikweli kwa kukupatia yale madini na zile nondo ambazo zitahakikisha bana unakuwa bingwa ama unakuwa mlezi na mzazi bora katika swala zima la kuwaandaa watoto wako na vijana wako katika karne hii ya 21 ama katika kizazi hiki cha kidijitali. Nirejee kwako Justin Kakoko, ulidokeza hapa kwamba ulisema barani Afrika asilimia 70 ya vijana wanakumbwa na changamoto ya ukosefu wa ajira, ambapo ukiangalia swala zima la ukosefu wa ajira ukilichunguza kwa undani lina mzizi mrefu sana. Sasa nikaona tugusie walau kwa taasisi, nini kifanyike kwa taasisi za elimu, tukiangalia pia kwa wazazi, vijana pamoja na waajiri wenyewe katika kizazi hiki hapa ama katika karne hii ya 21, ili tuweze walau kupunguza hii asilimia ambayo imetajwa kwa vijana barani Afrika.
Okay. Cha kwanza mimi nitasema tabaka la wasomi au tabaka la wataalamu kwenye kada yoyote ile huwa wana jukumu kubwa zaidi.
Ndio.
Sisi unapotuona mimi na Michael Mahundi tumeitikia wito, tumesema kwamba sisi tunaweza kuwa na mchango kwa taifa letu. Kwa sababu hatuwezi tukasema kila mtu anaweza aka-advocate kwenye kila kitu. Kuna watu wanapambana na mazingira, wataalam ndo wanatuongoza.
Ndio.
Kuna watu wanapambana na magonjwa mbalimbali kuenea, ni wataalam ndo wanatuongoza. Sasa wataalam wa kuongoza mchakato huu wa kupeleka vijana na watoto sehemu ambayo inapaswa tuelekee ni wachache sana, kwa sababu kuna mambo mengi yanahusika hapo katikati. Kuna wataalam kujifunza juu ya mazingira na muda tuliopo, kuna wataalam kujitoa ili kuwaongoza watu kwenda kwenye uelekeo ambao tunapaswa kwenda. Kwa mimi nitasema hatua ya kwanza ni wataalam kama Michael Mahundi, wataalam kama Justin Kakoko wawe mstari wa mbele. Sasa kuwa Michael Mahundi na Justin Kakoko kuwa mstari wa mbele haitoshi. Kuna watu ambao sisi tunazungumza nao. Sisi tunazungumza na wazazi. Wazazi wanapaswa kuwa na jicho pevu. Wazazi wanapaswa kuwa na akili ambayo ipo wazi, open minded. Wanatakiwa sasa kuona kwamba sisi tulivyolelewa haipaswi kuendelea kuwa hivyo. Sisi tulivyolelewa haitoshi sisi kulea watoto wetu kama tulivyolelewa.
Katika namna hiyo.
Kuna wataalamu wanazungumza na nyinyi, basi chukueni hatua, itikieni wito kupeleka watoto ambako wanapaswa kwenda. Watoto wa sasa hivi wanatakiwa wawe na tabia kubwa tatu.
Ndio.
Tabia ya kwanza, wanapaswa wawe na uwezo wa kupenda kujifunza, kwa sababu mambo yanabadilika sana. Zamani mtu anaweza akakaa kwa miaka 20 hakuna mabadiliko makubwa yaliyojitokeza. Lakini nikianza kuhesabu kwa miaka 10 iliyopita mpaka sasa, mabadiliko yaliyojitokeza ni makubwa sana. Mtu pekee anayeweza kusurvive kwenye dunia ya sasa ni mtu anayependa kujifunza. Mtu ambaye kujifunza ni kitu ambacho hakimuumizi. Kuchukua kitabu cha peji 900 kukipitia ili kupata uelekeo mpya sio kitu kigumu. Lakini mtu wa pili ambaye anahitajika kwenye dunia ya sasa ni mchapakazi.
Ndio.
Mtu mchapakazi. Hii haijawahi kubadilika. Wazee wetu walifanya kazi kubwa sana, waliweza kukamilisha mambo makubwa sana, waliweza kujenga nyumba zao kwa mishahara midogo sana. Ukijiuliza ni kwa nini, hawakuwa na taarifa nyingi, lakini walikuwa ni wachapakazi. Dunia yote, miaka yote, kufanya kazi kwa juhudi ni kitu ambacho hakijawahi kubadilika. Lakini kwa nini sasa kinakuwa ni kitu ambacho tunakihimiza? Kwa sababu watoto hawaandaliwi kuwa wachapakazi. Watoto wanaandaliwa kama watafanyiwa kila kitu maisha yao yote. Unakuta mtoto hata shuleni zamani sisi tulikuwa tunachota maji tunaenda kumwagilia maua, tulikuwa na vitalu, tulikuwa tuna mambo mbalimbali tulikuwa tunafanya hata shuleni. Sasa hivi hadi karatasi wanaokotewa.
Sasa hivi wanafanyiwa kila kitu, anavua suruali anaiacha kwenye sakafu hapo hapo.
Mm.
Mtoto hana kitu anachoweza kufanya. Kwa hiyo ndio maana tunasema tuanze sasa kuzungumza juu ya ufanyaji kazi kwa kujitoa na kwa juhudi, kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda kufa na hakipaswi kufa.
Mm. Mm.
Ni moyo wa mafanikio kwenye generation zote ambazo zimewahi kupita kwenye dunia hii.
Mm.
Hata urudi kwa mababu na mababu, utaambiwa kwamba waliweza kufanikisha kitu kwa sababu ya kufanya kazi.
Mm.
Lakini tabia ya mwisho ni tabia ya uaminifu. Kwa nini pia inarudi kwa sasa?
Mm.
Kwa sababu watu kwa sasa ni wavivu. Uvivu unawapelekea kutokuwa waaminifu kwenye kazi yoyote.
Mm.
Ukimpa mtu kazi kwa sasa, una mawili, aidha ataifanya au hatoifanya.
Mm.
Cha kwanza, wengi hawana uelewa, hawataki kujifunza, kwa wanataka kula kijanja janja. Cha pili, mbali na kutaka kula kijanja janja, hawataki kufanya kazi.
Mhm. Mm. Mm.
Obvious, generation ya namna hiyo itakuwa ni generation ya watu ambao watakuwa ni watu wasio waaminifu.
Mm.
Kwa hiyo sisi tumejitoa kusema kwamba huu mchakato tutapambana nao, tunaendelea kuzungumza na vijana, tunaendelea kuzungumza na wazazi, kwa sababu shule, umezungumza juu ya shule, shule zimejiona katika nafasi tofauti sana, lakini katika kizazi hiki cha karne ya 21, changamoto ilipo, shule inadhani wao jukumu lao ni watoto tu wafaulu mitihani.
Mm. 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 Mm.
Ni kosa kubwa sana katika kizazi cha sasa, kwa sababu shule inapewa watoto, shule inakaa na watoto kwa zaidi ya masaa 12.
Mm. Mm.
Kuna shule ambazo ni za boarding zinakaa na watoto kwa masaa zaidi ya 24 kwa siku.
Mm.
Sasa lazima wajiweke kwenye nafasi hiyo.
Mm.
Serikali pia inatakiwa ikae ijitafakari upya, iangalie uelekeo tunaoenda na elimu yetu ni uelekeo sahihi.
Mm. Mm.
Walimu waanze kuandaliwa katika njia tofauti, kwa sababu tunapomwandaa mwalimu katika njia ya dunia ya sasa, tunamwandaa mtu ambaye atatoa mwelekeo wa elimu ya watoto.
Mm. Sawa kabisa, hapo nimepata kuchukua maarifa mengi kutoka kwako Justin Kakoko, lakini pia mwanafamilia hapa, huyu anasema anaitwa Vincent Swai, anasema yeye anatokea maeneo ya Kibaha huko Pwani. Anasema vijana wamebadilika, swala la adhabu limebezi sana kwenye fimbo. Huyu ameungana mkono kabisa na alivyosema Michael Mahundi kwamba watu wengi wakisikia neno adhabu wanajua kwamba ni adhabu ya fimbo ama kiboko. Kuna ni hamii kwako Mahundi, unajua kwa wenzetu katika swala zima la maandalizi ya watoto ama vijana, naposema wenzetu namaanisha nchi ambazo ziko nje ya bara la Afrika, Ulaya na kwingineko, wao wamekuwa wakitazama kwamba watoto wao wanapendelea sana kitu gani. Yaani tukiacha swala la elimu kwamba mtoto shule atasoma, darasani ataingia, lakini pia unakuta licha ya kusoma mtoto anapenda mpira, anapenda kitu fulani.
Ndio. Ndio.
Kwa wenzetu ataungwa mkono kwa asilimia zote, lakini sisi huku baadhi ya wazazi ama walezi bado wamekuwa hiyo kitu hawapendi kuipa kipaumbele kwa asilimia nyingi.
Ndio. Mm.
Unakuta mzazi anamdiscourage, anamwambia mtoto bwana, hii achana nacho, usifanye hivi. Unadhani sisi tunakwama wapi ama kwa nini hatuna utamaduni huu na tufanyaje katika hili?
Mm, mm. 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 Asante sana.
Mm.
Kila mzazi kitu pekee ambacho anacho ni kuona mwanae anafanikiwa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kila mzazi, hiyo mimi hamna mzazi, wachache sana ambao anaweza akamwambia mwanae asifanikiwe.
Mm.
Ila wazazi wengi wana share one common interest kwamba wanapenda watu wao wafanikiwe.
Wafanikiwe. Mm.
Sasa kuna neno ambalo limekuwa overrated, kipaji.
Mm. Mm.
Neno kipaji usipokuwa makini inaweza ikakuchanganya sana.
Mm-hmm. Ndio.
Kipaji neno moja ambalo inatakiwa tukae chini tuzidi, mimi nalifanyia study bado.
Mm.
Lakini kipaji ni neno ambalo ndani yake limekuwa overrated. Mimi ni muumini wa genetic makeup, ni muumini wa vitu vingi sana, lakini pia ni muumini wa environment.
Mm. Mm.
Sema neno, muumini wa nini?
Nime wa environment.
Wa environment.
Mm.
Hii dunia usipokuwa makini, hii dunia ni dunia ya promo.
Mm-hmm.
Tunaenda kwa promotion.
Ehe.
Yeyote mwenye promo kubwa anaweza tunaenda naye, anaweza kabadilisha nini?
Mm. Tunaenda naye. Mm.
Uelekeo.
Mm.
Miaka ya 90 mimi nakuwa, ukimwambia mama yako eti mimi nina kipaji cha mpira, anaweza asikuelewe, unaweza ukapigwa siku hiyo na ukaenda shule ukafanyaje?
Mm. Mm. Eh.
Yaani shule ndio kwanza ifanyaje? Ianze. Kwa nini?
Mm. Mm.
Wazazi walikuwa na picha yao kamili, walikuwa wakiona wacheza mpira, wanafuatilia maisha yao, wanaona hapa mwanangu hawezi kwenda, mwanangu hapa hawezi kwenda.
Mm. Mm. Hali jojo. Mm.
Sasa mimi Ni muumini sana vipaji.
Mm. Mm.
Niwaambie tu kitu kimoja wazazi.
Mm.
Vipaji vina asili ya kamari.
Mhm.
Mimi sikatai vipaji, ila vina asili ya nini?
Mm.
Ya kamari.
Ya kamari. Mm.
Yaani kunaweza ukashinda au ukaliwa.
Ukaliwa. Mm.
Swali moja dogo tu la kujiuliza, nataka kila mzazi alielewe.
Mm. Mm.
Tanzania ina vijana wangapi? Tuchue lafu tu, ina vijana wangapi ambao wanapenda kucheza mpira?
Mm.
Kwa sasa hivi ndio trend kucheza mpira.
Mm. Ndio.
Alafu ujiulize ligi ya Tanzania inachukua wachezaji wangapi?
Mm.
Juzi nimefuatilia ligi kuu Tanzania ina timu 16, kila timu ina wachezaji wangapi?
Mm.
30, na nyingine ziko chini hapo.
Mm. Ndio.
Ukipiga mahesabu ni 480.
Ndio.
Kwa ligi yetu ina uwezo wa kuajiri wachezaji wangapi? 480.
480. Mm.
Wangapi wanapenda kucheza mpira?
Mpira. Mm.
Wangapi leo hii kila siku I want to go academy?
Mm.
Hilo swali pia lipige kwa ligi ya Uingereza, lipige kwa ligi ya Spain, pia kwa ligi zote.
Mm. Mm.
NBA ilikuwa namsikiza mtu mmoja ananiambia kwa mwaka NBA ina uwezo wa kuajiri wachezaji wapya NBA 45 kwa mwaka, wapya wangapi?
Mm. Mm. Kwa mwaka. 45.
45.
Mm.
Wakati dunia nzima huko Morocco, wapi wapi, ndoto yao ni kucheza nini?
NBA.
NBA.
Mm.
Mimi wazazi na washauri wafanye kama alivyofanya N'Golo Kante. N'Golo Kante nadhani mnamjua, mmoja ya mchezaji mmoja mahiri sana kutokea duniani.
Mm. Mm. Ndio.
N'Golo Kante at age of 17 tayari alikuwa na diploma accounts.
Mm.
At age of 17, na alikuwa anajua kabisa ikitokea huku hakujaenda sawa, nitatumia nini?
17. Mm.
Elimu yangu kwenda mbele.
Mm.
Kwa hiyo mimi kama mzazi wa kizamani, mimi mwenyewe usinijie na habari ya vipaji kwangu, mimi njoo tu balance vyote viwili, kwa sababu mimi pia education ambayo tunaidharau, alichosema Kakoko, kama elimu hii ikaongezewa na vitu vitatu alivyoongea Mr.
Mm. Ehe. Kwa pamoja. Mm. Mm.
Kakoko, ikaongezewa na kwanza amesemaje Kakoko?
Mm.
Kujifunza, kufanya kazi na uaminifu.
Kujifunza, ikaongezewa humo ndani, mwanao lazima afanikiwe.
Mm. Mm.
Mtoto leo hii watu wengi kaka, nikwambie tu kweli, mimi nafikiri kwenye panel za interview, mimi mwenyewe pia kuna muda nafanyia vijana interview, watu wengi wanatoka chuoni na vyeti vizuri tu, lakini ukifikiria uwezo, ukiangalia uwezo wao uone ni wale wazee wa kusoma summary of the summary.
Mm. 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 Mm.
Mimi pia niseme hivi, nalikuwa kijana na sasa naelekea uzeeni, sijawahi kumuona mtu mwenye maarifa na elimu.
Ndio.
Tunaposema elimu ni kitu kipana sana.
Mm.
Elimu ni pamoja na kujua changamoto, elimu ni pamoja na kujua vitu vingi sana, sio neno moja tu. Sasa sisi tukisema elimu tunajua ni kitu na hivi vyeti tu na nini.
Mm. Tunajua. Mm.
Sijawahi kumuona mwenye elimu aliyekwama, sijawahi kumuona mwenye elimu aliyekwama, ila kuna watu wenye vyeti wamekwama.
Mm. Mm. Eh.
Wewe nakutabiria mbali sana, ni kijana na kuona hata maswali unayouliza mpaka nashangaa, nasema inawezekana vijana wa saizi bado wana maswali kama haya.
Amina sana. Mm. Mm. Mm.
Nini? Kuna kitu cha tofauti unacho.
Mm. Nashukuru sana.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba turudi tena, tusiende na promotion.
Mm. Mm. Mm.
Kuna promotion ilipigwa miaka 2000 masuala ya IT.
Mm.
Wewe si 2000 uko wapi 2000?
2000 ndo nimekuja duniani.
Lakini sasa kulikuwa na promotion kwamba anasoma IT, anasoma IT.
Mm.
Watu wengi wakimbia kwenye nini? Kwenye IT.
IT. Mm.
Ilikuwa ni promotion tu. Baadaye wakashangaa sile kundi lilishia wapi?
Upepo ukabadilika. Mm.
Mimi juzi nilikuwa naongea na wanafunzi wangu.
Mm.
Nikamwambiaje, dunia yenu nyinyi kuna uwezekano mkubwa sana watu wenye maarifa madogo tu wakafanikiwa, kwa sababu dunia yenu nyinyi itakuwa na maentertainer wengi kuliko wasomi.
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Dunia yao hawa leo hii. Yaani mzazi ambaye ana akili, mwanae akimjenga vizuri 2040 na tabiri itakuwa na uhaba mkubwa sana wa wasomi na itakuwa na rundo la
Mm. Mm. Mm.
Entertain.
entertainers, wanamuziki, wasanii, si yaani watakopo wengi sana, wengi sana.
Mm. Wengi sana eh. Mm.
Ukiwasikiliza kiasi mfano yao Samatta, sababu watu mfano mwingine, yaani kiasi mfano Samatta.
Mm. Ehe. Mmoja.
Ukija kwenye muziki hata
Mm.
Diamond.
Diamond, hata watu 10 hawafiki.
Eh.
Sasa jamani, sisi kwenye elimu tuanze kutajia maengineer, si mtakimbia nyewe.
Ehe.
Tuwachajie watu maloya wakina Kibatala.
Mm.
Unaona? Kuna watu wakubwa mbona wengi wanafanya, mbona mnataka muitukanishe hii? Lakini nini tatizo?
Mm.
Media kama saizi, kuna media, mimi wakati nakuwa kipindi kile ndio ujue dunia ya promotion.
Mm. Mm.
Na wazazi tukwanda promotion.
Mm.
Mimi kipindi kile nakuwa, kipindi cha michezo kilikuwa ni saa 2 kasorobo usiku.
Mm. Mm. Ndio.
Na kilikuwa kinapewa robo saa tu, dakika 10 na ngapi?
Mm.
15.
15 tu inafuata.
Saa 2 kamili taarifa habari inafanyaje? Inaanza.
Mm.
Leo hii kipindi cha michezo, yaani kila redio ukitaka usikilize asubuhi mpaka unalala. Au wengine saa 3 mpaka saa 7, au wengine saa 4 si mpaka saa ngapi?
Michezo.
Au karibia siku nzima ukisikia huku unasikia goli, unasikia si kafanya hiki, si Yanga kafanyaje.
Mm. Mm.
Hii ni promotion ambayo wachache ambao hawatofuata promotion wata swim against the tide, ndio wataongoza huko mbele.
Mm. Mm. Mm.
Hii dunia itaongozwa na entertainer.
Tupac aliongea kipindi fulani, anasemaje Tupac?
We don't need more, we need more lawyers, we need more doctors, more engineers.
Huyo ni Tupac anaongea. Anasema we need more lawyers, we need more doctors. Yaani aliona kabisa kwamba hii ngoma tunapoelekea tutakuwa na kundi kubwa, na sikwambie tu Marekani tayari washafika. Hata mnasema wachezaji mpira wa nyuma kuna wasomi wamekaa wanakula hela vila kirahisi. Wanachukua hela ndefu, ma managers yao, kuna watu kina Mendes yuko sio nani, kuna mawakala wanachukua hela kirahisi kabisa. Na ndio mimi nawaomba vijana wangu wapambane na elimu, kwa sababu elimu bado inatakiwa, lakini wao ina utamaduni na nini wa kujifunza. Wazazi tuwe makini, tuchukue taarifa tuichambue vizuri. Vipaji vipo, ila vipaji hivi vikubwa vikubwa vina asili ya kamari. Hilo linatosha.
Sawa. Kwa upande huku wa ujumbe bana, wanatufuatilia wengi. Huyu hapa anasema naitwa Moshi Mashine, huyu ni Pacha Suleiman Kikumbi, huyu ni kaka Mama Hadi ya chana namba 1 ya sehemu ni anasema yuko upande fulani hivi anasikiliza kipindi bomba cha Watoto Forum ya 106.5. Shukrani sana kwa kuniandikia hapa. Huyu mwingine pia amesema kuna wazazi hawataki kusikia kabisa kuhusu kipaji, wanachotaka ni usome basi. Huyu ameandika hivi, naona ameungana na kile ambacho umekizungumza ndugu yangu Michael Mahundi. Sasa hapa naona tumesaliwa na dakika chache kwelikweli, na tumezungumza, tumeanza kwa uchache. Unajua tunapozungumza malezi, malezi ni swala
Mapana.
Mapana sana sana.
pana sana ambalo ukisema ulizungumze bana kwa dakika 60 huwezi ukamalizana nalo, ambapo tumeangalia maandalizi ya watoto na vijana katika karne hii ya 21.
Halisi.
Na mimi niombe tumalizie malizie na tuambizane kwamba tunapatikana vipi, maana kwa madini kama haya ambayo ni mazuri kweli kweli, naamini kuna yule mzazi ambaye ameketi wakati huu anatufuatilia vyema, anasema mbona kama naweza nikapata ushauri, maana pia naamini kuna vituo ambavyo vijana ama watoto wanaweza wakafika pale wakapata mafunzo tofauti tofauti. Sasa nianze kwako Justin Kakoko, hebu tuambie mnapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii na pia mko wapi kwa wale wazazi ama walezi wakihitaji kuleta vijana waje wapate elimu mbili tatu, wanafika vipi?
Okay. Kwa majina anaitwa Justin Kakoko kutoka Mwanga Mpya Academy.
Mm.
Mwanga Mpya Academy tuko Mbezi Beach Jogoo.
Mm.
Mimi Justin Kakoko na Michael Mahundi, kwa kuelewa kwamba sisi kama wataalam tunapaswa kuonyesha njia, kuna program mahususi ambayo tunaenda kuianzisha mwaka huu.
Mm.
Kila mwezi tutakuwa na session moja ambayo tutakuwa tunazungumza na vijana na watoto juu ya maandalizi sahihi, wao wajiandaaje kwa ajili ya kufanikiwa katika karne ya 21.
Mm. Mm.
Kuna vitu tayari tumeshavitafiti, kuna vitu tumeshavipitia na kuna mambo tushayajaribu na yanafanya kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wazazi wajiandae kuleta watoto wao kwenye programs zetu ambazo kila mwezi kama nilivyosema tutakuwa na program moja.
Mm.
Wapitie tu kwenye pages zetu za mitandaoni.
Mm.
Ukurasa wangu mimi personally ni Justin Kakoko, labda tumsikilize na Michael Mahundi.
Mm-hmm. Mahundi, karibu.
Mimi naitwa Michael Mahundi, natokea taasisi inaitwa Motivate Tanzanian Students.
Mm. Ndio.
Motivate Tanzanian Students.
Student.
Kwa sababu ukisikia masuala mengine ya vipaji sijaongea vizuri kwa sababu mimi ni academician.
Mm.
Mimi ni mtaaluma, watu wa taaluma.
Mm. Ndio. Mm.
Motivate Tanzanian Students tunahamasisha tabia kubwa mbili.
Mm.
Ya kwanza, wanafunzi wapende somo la hisabati, lakini pili ni watoto wetu hao wawe na utamaduni wa kupenda kujifunza, self learning discipline.
Mm-hmm. Mm.
Sasa mimi nina bahati kubwa katika maisha yangu kukaa na Bwana Justin Kakoko ambaye Mungu amemjalia sana kwenye masuala ya kujifunza.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo mimi na yeye ndugu wetu tunaunganishwa na purpose.
Mm.
Tuna lengo moja kubwa la kusaidia vijana wetu.
Ndio.
Ndio kama alivyosema kwamba mwaka huu baada ya kupambana sana miaka mitatu minne, ila mwaka huu tumeweka kabisa dhamira kwamba kila mwezi mara moja tutakuwa tunaongea na vijana. Hiyo ni kwenye kumbi za hapa mjini. Ila mimi ofisini kwangu ni kila siku naongea na vijana.
Mm. Mm. Mm.
Hivi ninavyoongea na program za wanafunzi waliomaliza form 4 nafanyia mentorship, lakini tayari kuna program nyingi za hisabati zinaendelea ofisini kwangu Salasala.
Mm. Ndio.
Kwenye page yangu ya Instagram ambayo naitumia sana, maarufu kwa jina la Hisabati na Malezi.
Mm. Mm.
Ukiingia Hisabati na Malezi pale unanipata.
Mm.
WhatsApp mawasiliano yangu ni 0653 37 53 52.
Mm-hmm.
Hilo ndio
Sawa, huyo ni Michael Mahundi ametuambia hivyo, ambapo kule Instagram utampata kama Hisabati na Malezi, lakini pia ametuambia hapa anapatikana kupitia 0653 37 53 52, hivyo WhatsApp huko.
Hisabati na Malezi.
Lakini pia Justin anapatikana kama Justin Kakoko kule mjini Instagram, na mimi pia Instagram napatikana kama Simon Erio. Naona wakati nao umekwenda kweli kweli, tuna dakika moja tu. Naomba nitamatishe kwa kusema kwamba maandalizi ya mtoto wako na kijana wako yanaanza leo kwa kushirikiana na wataalam ama washauri wa masuala ya malezi kama tulivyokufanyia siku ya leo hapa. Nimekuletea Michael Mahundi pamoja naye Justin Kakoko, wamekupatia maarifa mazuri kweli kweli. Ilikuwa siku njema, ni kutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa 106.5. Mimi ni injinia habari na muziki Simon Erio.